Pia tulikuwa na kazi ya kuwafahamisha kuhusu changamoto za usalama wa miundombinu katika jiji la Dodoma, kwa sababu kuna matukio mengi ya wizi wa shaba, lakini pia uharibifu wa transformers, wizi wa vyuma kwenye matawa ambayo yanasafirisha umeme. Kwa hiyo tulikuwa na jukumu hili kwa sababu tunaona kuna haja ya mheshimiwa madiwani na viongozi wengine hasa polisi kata kutusaidia kwenye swala zima la kulinda miundombinu hii. Tumeongea na mheshimiwa madiwani katika kata 41, maana yake tumewafikia wananchi zaidi ya 700,000 kwa siku ya leo kuhusu swala hili. Tuna imani kabisa elimu tuliyoitoa pale kuhusu miundombinu, ulinzi wa miundombinu inaenda kuwafikia watu zaidi ya 700,000. Sisi Dodoma tuna umeme wa kutosha. Mahitaji ya juu ya jiji la Dodoma ni mega 91 tu. Maana yake tunahitaji Dodoma ya sasa mara 2 mpaka 3 zaidi ili iweze kujaa. Kwa hiyo kwa hali ilivyo umeme upo na huduma yetu ipo. Umeme kukatika baadhi ya maeneo ni kweli unakatika. Sasa tumeweza mikakati pale. Kwanza kuendelea kuboresha, kufanya matengenezo ya miundombinu ili huduma iweze kuboreka. Lakini pia kuimarisha kwa kujenga laini zingine kwa sababu kuna maeneo mengi yana umeme mdogo. Sisi tayari tumepewa fedha na serikali ili tuweze kuitumia kuboresha hiyo huduma. Lakini tumepewa fedha bajeti ya ndani ya TANESCO bilioni 14. Katika hizo bilioni 6 ni kwa ajili ya matengenezo peke yake. Lakini pesa zilizobakia ni kwa ajili ya kupeleka huduma karibu na wananchi. Kwa tunatakiwa tuitumie kabla ya Juni 2024 iwe imeshafikisha huduma kwa wananchi.
Kwanza tumpongeze Mheshimiwa Rais kwamba kumbe kuna fedha nyingi ambazo zimewekezwa katika jiji la Dodoma na mkoa wa Dodoma kwa ujumla kwa ajili ya kusambaza umeme katika maeneo mbalimbali. Yapo maeneo ambayo hayajafikiwa umeme, lakini leo hapa tumepata majibu yale ambayo tulikuwa tunajiuliza kila siku kwa wananchi wetu. Kuna mitaa karibu 17 haijapata umeme kabisa, lakini tumeona kwamba katika bajeti hii inayotekelezwa sasa 23/24 kuna bajeti ambayo itafikisha umeme katika maeneo hayo.
TANESCO mpaka sasa hivi kwenye mji wetu wa Dodoma pamoja pengine na Katavi wako vizuri. Ni vitu tu ambavyo tulikuwa tunajaribu kuangalia sana umbali walivyosema, labda kuanzia mita 30 shilingi 350,000, wangeliangalia hilo. Sasa wananchi wetu bado kwenye kipato wana tabu kidogo. Na taarifa za mara kwa mara zinatakiwa kumtaarifu mtu, kwa sababu wengine utakuta unakatika umeme ghafla, unakata, lakini imepungua kwa kiasi. Mimi nawashukuru sana TANESCO. Kwa mfano kama sisi madiwani huwa tunashirikiana nao vizuri. Kwa hiyo na meneja wetu wa mkoa yuko vizuri, tunamshukuru sana Bwana Shamba.